Unang'aa kweli kweli kweli, Bongo Movie inalipa.
Asante. Naitwa Dayana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Tuko na Dayana wa Siri za Familia. Mambo vipi?
Poa za wewe.
Salama shwari.
Shwari.
Hongera sana kwa kupendeza. Umependeza kweli kweli Dayana.
Asante.
Mabinti warembo kama nyinyi kupendeza ni kawaida, au sio?
Asante.
Hii nywele shilingi ngapi Dayana?
Wewe mwenyewe ukiangalia tu utajua ni shilingi ngapi. Mimi siwezi kusema bei.
Dola 200, 300.
Siwezi kusema bei. Wewe ukiangalia utajua ni shilingi ngapi. Au kwa yoyote anayeangalia atajua inauzwa shilingi ngapi.
Kuna binti moja kutoka Dubai alinisumbua sana niweze kumpa namba yako kwa sababu ni binti ambaye yani anakukubali sana Dayana. Unadhani kwa nini watu wanakukubali sana Dayana?
Maybe nafanya kazi nzuri. Nafanya kazi nzuri, watu wanaelewa ninachokifanya. Ndio maana wananikubali.
Nimekuona hapa Mlimani City bwana, umekuja kucheki uzinduzi wa hii tamthilia hii. Kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka umefika hapa?
Nimefika kwanza kama mdau. Nimefika kama yani sijui nisemaje, mdau nafikiri ndio itakuwa imebeba vitu vyote in general. Nataka kuangalia wenzangu wanafanya nini. Kujifunza pia kwa sababu kila mtu ana cha kwake ambacho mwenzake hana. Kwa hiyo kikubwa nilichokuja hapa ni kuangalia wenzangu wanafanya nini na pia kujifunza.
Umeangalia uzinduzi na vile vionjo vionjo kwenye hii tamthilia ukaona kweli mambo ni mazuri.
Yeah, watu wanafanya vizuri, watu wanafanya kazi. Yaani inafurahisha kuona kwamba tunasogea. Tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watu wanathubutu kufanya vitu ambavyo vinawapa chachu wengine waweze kufanya vitu vizuri zaidi.
Upo kwenye hii tasnia ya sanaa kwa muda mrefu sana, takriban miaka 6 ama 5 hivi. Unaionaje?
Tunasogea mdogo mdogo, lakini tunasogea.
Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao kwamba sasa hivi tasnia hii ya sanaa Bongo Movie kama imedolola kwa kiasi kikubwa sana, na wewe Dayana upo kwenye game hujakata tamaa mpaka leo. Unaionaje?
Mimi naweza nikasema tasnia haijadolola, bali mifumo imebadilika. Zamani watu walikuwa maybe wanaangalia sana kwenye DVD, saizi ni sana kwenye TV labda. Yaani tuseme kama tumerudia mfumo wa zamani wakati wenzetu wanaanza. Kwa hiyo sanaa haijadolola bali mfumo umebadilika. Kwa hiyo watu wakiendana na mfumo jinsi ulivyo, hawataona kitu chochote kama kimebadilika.
Mahusiano yako Dayana hujawahi kuweka wazi kabisa. Hii ikoje hii? Kwa sababu comment nyingi sana mitandaoni.
Maisha yangu najaribu kuyaweka private kadri ninavyoweza. Kwa hiyo siku ikifika muda muafaka au ni wakati sahihi, basi nitayaonyesha mahusiano yangu.
Au sio mtu maarufu?
Yaani ni hivyo, ni mimi tu nimeamua kujiwekea hivyo kwamba mahusiano yangu siwezi kuyaonyesha kwa sasa hivi, ila ikifika wakati sahihi basi yatajulikana.
Kwa sababu waigizaji wewe, yani waigizaji wote warembo kama nyinyi, mahusiano yenu waga na nika kweli kweli, mimi na Beng na Diamond na Beng na Harmonize, Konde Boy, Kibonge. Lakini Dayana umejificha kimya.
Kila mtu na maisha yake the way anavyoamua kuyaendesha. Mwingine akiamua mahusiano yake kuyaweka wazi, basi anayaweka wazi. Mwingine akiamua mahusiano yangu niyaweke private, anaweka private. Kwa hiyo ni kila mtu na the way anavyoamua kuishi maisha yake.
Ukiangalia yale maisha uliyokuwa unaishi yani ya tofauti na sasa hivi ulipokuwa huku kwenye uigizaji, approaching zikoje watu wanaokufuata kwa ajili ya kuingia kwenye mahusiano?
Watu wapo jamani, ni wengi. Wapo.
Wanaokuhitaji ni wengi.
Wapo.
Wameanza kuhitaji kukusumbua baada ya kuonekana sasa hivi unang'aa ama tangia au tangia huko bado hujang'aa?
Unapokuwa hujulikani watu watakufuata, lakini kwa kiasi chake. Lakini unapokuwa unajulikana na watu wengi wanakuona, lazima namba inaongezeka.
Kwa hiyo sasa hivi vijana ama wanaume wanakusumbua sana.
Jamani, mimi si mwanamke. Kwa hiyo lazima nami nisumbuliwe.
Kwa hiyo DM kuna jaa.
No comment.
DM vimessage vingi sana.
No comment.
Sasa tangia uwe kwenye sanaa, ni movie ipi ama tamthilia ipi ambayo ulifanya na ukasema kweli hapa Dayana kweli nimefanya vizuri sana?
Siri za Familia.
Siri za Familia. Wanasema mpo kimya sana Siri za Familia, kama mmepotea hivi.
Hatuko kimya, season 8 inaruka saizi kwenye OTT. Kwa hiyo sidhani kama tuko kimya, tu kwamba tumebadilisha mfumo. Kwamba sasa hivi haturuki kwenye TV, tunaruka kwenye OTT.
Lakini season 8 ipo na inaendelea kuruka, iko episode ya 18.
Waigizaji wa kike huwa mnakumbana na changamoto nyingi sana, hasa zile za si rushwa, sijui nini. Dayana wa Siri za Familia, unaweza kutuweka wazi hapa kwa sababu nyinyi ndio wahusika warembo wenyewe.
Changamoto za mahusiano au rushwa zipo sehemu yoyote ile ambayo ina involve mwanamke na mwanaume.
Siku ya kwanza ambayo uliomba rushwa hii ulichukuliaje? Ulipokeaje?
Niliona kawaida tu, sababu ni sio jambo la kutisha kwamba kwa sababu ni kutongozwa kama kutongozwa sehemu nyingine na haina tofauti kihivyo. Kwa hiyo sikuona kama ni jambo la ajabu. Yeah. Wewe unaonaje?
Eh?
Wewe unaonaje?
Tuweke wazi bwana.
Wewe unaonaje?
Aliyekuomba rushwa alikuwa ni mtu aina gani?
Siwezi kumuelezea. Yaani kwanza hiyo ni maisha ambayo yameshapita muda mrefu, wala sihitaji kuyazungumzia.
Umekuja peke yako ama uko na mzee mheshimiwa hivi?
Niko mwenyewe.
Uko peke yako? Mazingira kama haya Dayana, kweli uje peke yako?
Kwa nini nisije mwenyewe?
Eh?
Kwa nini nisije mwenyewe?
Kabisa uko peke yako.
Jamani, nchi yetu ni nchi huru, nchi ya amani. Kwa nini niogope yani mpaka nianze kubeba na watu? Hamna, niko mwenyewe.
2021 kitu gani ambacho Dayana unakuja nacho?
Na vitu vingi sana, mashabiki zangu wakae mkao wa kula na project nyingi ambazo zinakuja. Kwa hiyo wanaoendelea kunifuatilia waendelee kunifuatilia, ila vitu vingi vinakuja 2021 kwa sababu nimejipanga vizuri zaidi.
Bwana, shukrani sana. Labda neno lako la mwisho.
Nawapenda sana mashabiki zangu, wasiache kunisupport, waendelee kunisupport kwa sababu bila wao hakuna Dayana. Kwa hiyo nawategemea sana, wasiache kunisupport kwenye kazi zangu, nawapenda sana.
Movie imekulipa sana tangu uingie?
No comment.
No comment. Ah, kama hailipi unaongea tu.
No comment nimesema.
Unajivunia kabisa yani ile.
Nimesema no comment. Kwa hiyo wanao watakaoangalia interview wataniangalia afu watasema je, inalipa au hailipi.
Wakenya wanakukubali sana Dayana wa Siri za Familia. Unadhani kwa nini mpaka Kenya huko Dayana unakubalika?
Labda ni kutokana na kazi yangu ambayo naifanya naiwasilisha vilivyo, ndo maana.
Urembo unakaa Sinza ama Kinondoni?
Huko kote sikai mimi.
Unakaa Sinza au nini?
Hapana.
Shukrani sana bwana.
Asante. Naitwa Dayana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Unang'aa kweli kweli kweli, Bongo Movie inalipa.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Florence Mtegoa, jina nilopewa na babangu na mama yangu. Jina maarufu naitwa Mama Steven Kanumba. Endelea kutazama PTV Tanzania.